الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرض، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi tuko na afya zetu, na kama tuko na maradhi, basi maradhi hayo hayakutuzulia kuja sehemu kama hii. Hapa iko haja ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wa daraja ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, ninahusia nafsi yangu mimi ambaye kwamba ninamtoa wasia huu. Pili, nazihusia nafsi zenu ewe ndugu zangu ambao kwamba mumekusanyika sehemu tukufu kama hii. Wasia huu unisaidie mimi ambaye kwamba nazungumza na usaidie nyinyi ndugu zangu ambao kwamba mmeweza kunyenyua hatua zenu mkaja sehemu kama hii. Leo hii nitazungumzia baadhi ya mambo na nitazungumzia baadhi, ina maana ni machache, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tukifungamana na mambo hayo tutaipata pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Imran aya ya 133 na aya ya 134 na kuendelea chini yake, Mwenyezi Mungu ametuonyesha mambo ambayo kwamba tukiyafanya tunayaona ni madogo, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo hayo ni makubwa mno na yanachukuliwa umuhimu mkubwa mbele yake. Na mambo haya ambayo kwamba Allah anayazungumzia, ndugu zangu Waislamu, yako na ugumu sana, yako na ugumu kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yameshikiliwa na sheitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni Kumuomba msamaha Mola wenu. Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ya kwamba tufanye haraka kumuomba msamaha, na tukiomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala akiukubali msamaha huo, kuna zawadi anasema, wa jannatin, mtaipata pepo. Pepo hiyo ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni sawa na mbingu na ardhi, lakini uiddat lilmuttaqina, pepo hiyo imeandaliwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanamcha yeye. Wale kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna siri nyingi. Unaweza kuwa wewe unamcha Allah ukajiona labda pengine bado uko nyuma, lakini kumbe Allah amekumulika tochi, wewe ni miongoni mwa wale wenye kumcha Allah, lakini hujijui. Au ukafanya mambo ukajiona wewe ni mwenye kumcha Allah, kumbe haumo kwenye wale wenye kumcha Allah. Kwa hiyo mara kwa mara jambo hili ni umuombe Allah akuingize kwenye gurupu la wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu asema wasari'u ila maghfiratin, fanyeni upesi kuomba msamaha. Masahaba wanatuambia hii wasari'u, fanyeni haraka kabisa, bitakbirati al-ihram, kufanya takbira ya kuhirimia swala. Yaani masahaba wanatuambia hii wasari'u, fanyeni upesi, yani fanyeni haraka kufanya ibada ya swala, kwani kwenye swala kila kifungu kinaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma alhamdu, ndani kuna neno la kuomba msamaha. Ukiwa kwenye tahiyatu, ndani kuna neno la kumwomba msamaha Allah. Hata pale mwanzo kama unaanza ile dua ya kufungua swala, ndani kuna maneno ya kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya wanazuoni wakasema wasari'u, fanyeni haraka ila maghfiratin, kuomba msamaha, yaani uweze kuomba msamaha. Hali yote hii inachanganyika ndugu zangu Waislamu, kwa kuomba msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaani kumwomba msamaha yeye na msamaha huo kukubalika. Allah anasema wa jannatu, utapata pepo au mtaipata pepo, ardhuha samawati wal ardu, ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Ndugu zangu Waislamu, masahaba tukipita kwa haraka haraka, anatuambia kwamba hizi ni pepo maalum. Hizi pepo ambazo kwamba upana wake ni sawasawa na mbingu na ardhi, ni pepo ambazo kwamba ni maalum. Nasema jannatu adn, pepo, kuna pepo ambayo kwamba inaitwa Adn. Kwa hiyo ukimuomba msamaha Allah na ukakubalika, unaweza ukaingia pepo hii. Adn ni pepo ambayo kwamba iko na upana wa mbingu na ardhi. Alafu kuna jannatu Firdaus, pepo hii ambayo kwamba inaitwa Firdaus pia iko na upana huo. Jannatu Naim, na kuna pepo ambayo kwamba inaitwa Naim. Ndugu zangu Waislamu, hizi pepo hizi ziko na upana wa mbingu na ardhi. Pepo hizi, ndugu zangu Waislamu, zitawapata watu ambao kwamba wako na tabia ya kuomba msamaha, halafu wakajaliwa wakaingia kwenye hii inayoitwa muttaqin, watapata pepo hizo.
Akasema almuttaqina, wale wenye kumcha Allah ambao kwamba wamekusudiwa hapa. Allah anasema hivi, alladhina yunfiquna fi sarrai, ni wale ambao kwamba baada ya kumwogopa Allah na wakawa karibu na Allah, wakaendelea alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, ni wale ambao kwamba wako na sifa ya kutoa wakati kama wako nacho, wa dharrai, na wanatoa mpaka ule wakati wa dhiki. Muislamu ndugu yangu, ukiwa na sifa kama hii, ujue kwamba utakuwa miongoni mwa hizi pepo ambazo kwamba upana wake ni mbingu na ardhi. Ikiwa wewe unatoa fi sarai, wakati uko nacho, unatoa kwa ajili ya Allah, wa dharrai, na wakati uko na dhiki, uko nacho lakini ni kidogo, na ukatoa kwa udogo huo. Ukiwa na sifa hiyo, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tutaipata pepo ambayo kwamba upana wake ni ardhi na mbingu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, hii sarai wa dharai wanazuoni wametafsiri kiurefu sana ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an kwenye tafsiri ya wanazuoni na tafsiri ya masahaba, neno hili au maneno mawili haya wameyatafsiri namna mbalimbali, lakini lengo ni kutoa. Miongoni mwa tafsiri wanatuambia alladhina yunfiquna fi sarrai, wale ambao kwamba wako na sifa ya kutoa sarai kwa ajili ya kuutolea uzima wao. Yaani ikiwa wewe ni mzima, uko na afya, kwa kule kumshukuru Allah ukaichukua shilingi 200 yako ukasema hii naenda kaitoe kwa ajili ya Allah ya uzima huu ambao kwamba nausikia sasa hivi. Wadharai, na mtu kutoa pale kama yeye yuko na matatizo au madhara. Yaani mtu yeye yuko na madhara yamemkumba, akasema shilingi 500 zangu hizi, sadaka yangu hii, ninaenda nikaitoe kwa ajili ya Allah aweze kuniondoshea haya maradhi ambayo kwamba niko nayo. Ndugu zangu Waislamu, tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili pia aliweza kulifanya wakati yeye ni mgonjwa, maradhi yamembana. Alimuuliza mama Aisha, ya Aisha, ewe mke wangu Aisha, kam indi min almali, kumebakia nini kwenye mfuko wangu wa fedha? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mgonjwa, maradhi yamembana, anamuuliza mkewe Aisha, kwani kwenye chumba cha Aisha ndiko alikouguzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza mkewe, kumebakia nini kwenye mali? Akasema sab'atu dananir. Mtume, kumebakia dinari 7, kumebakia dinari 7. Akamwambia mkewe, anfiqi bihinna ya Aisha, nakuomba mke wangu, kwa maradhi yangu nilionayo haya, zitoe dinari 7 hizo, zitoe kwa ajili ya Allah. Basi kwa ukali wa maradhi ambao kwamba Mtume alikuwa anasikia, aliweza kuzipoteza fahamu, akazindikana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukali wa maradhi. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akazindukana kutoka kwenye ukali wa maradhi, akamuuliza, ya Aisha, hal anfiqti, je, umezitoa zile pesa?
Akasema, shughuli bimaradhika ya Rasulullah ansani, Mtume, mimi uliponiambia vile kulingana na hali ya maradhi inayokuona nayo, mimi nimeshughulika huku nkutafuta maji ya baridi, huku nkutafuta nguo ya kufunika, huku na kufanya nini, hali hiyo imenisahaulisha ya Rasulullah. Pale pale Mtume akamwambia kwa sauti ya juu, anfiki bihinna ya Aisha, toa hizo dinari 7. Mtume alipotoa sauti kama hiyo, Mama Aisha alizitoa sadaka zile dinari 7. Ma tanalahu wala alaihi min almal. Wanazuoni wanatuambia Mtume alikata roho kwa ukali wa maradhi hayo, hali ya kuwa hana mtu anayemdai wala hana mtu anayedaiwa na Mtume, wala Mtume hana chake. Mtume alikufa hana chochote. Lakini hapa ni funzo tunaonyeshwa kwamba ukiwa mzima uweze kutoa kwa kushukuru uzima wako na umuombe Allah kuzidishia afya, na ukiwa mgonjwa uweze kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarrai wa dharrai, vile vile akasema sarrai ni ule wakati wa furaha. Wanazuoni watuambia ni mtu pia kutoa wakati wa furaha, yaani mimi na wewe, labda kumekuwa na hafla au kumekuwa na harambee, watu wanachangia. Alladhina yunfiquna fi sarrai, wale ambao kama wanatoa wakati wa furaha, au kumekuwa na hafla kwa furaha ya mwanao wanasema vizuri, ukasema hizi shilingi 600 nitampatia ustadhi, naye aenda akanunue sukari, kwani mwanangu kusoma kule, lau kama si mwalimu hangeweza kusoma vile. Au ukasema mimi namtuza mwanangu shilingi 200 kwa ajili ya Allah, ili awe na moyo kesho aweze kusoma masomo zaidi. Au kumekuwa na harambee, watu wanachangia jambo la kheri mbele ya watu kabisa, wewe ukatoa. Alafu akasema wadharai, vile vile ni mtu kutoa wakati wa matatizo. Yaani labda kuna mtu ameanguka kwenye mnazi, hatuombi, labda kuna mtu amegongwa na gari. Sasa adharai, yale ni matatizo, ile ni dhiki, mtu akaweza akatoa mahala kama pale ya kwamba huyu mtu anakimbizwa hospitali na familia labda haina kitu. Sasa pale watu wakafanya mchango, labda ikiangaliwa hivi shilingi 2,000, na ulimwengu wa sasa mtu ukimpeleka hospitali lazima kuna pesa ya kumuona daktari kabla ya daktari hajamuona mgonjwa. Sasa watu wakapiga mahesabu haraka haraka, shilingi 2,000 hizi tukichukua gari hapa, gari tayari shilingi 2,000 zimeenda. Je, kule daktari tutamwona na nini? Sasa pale mmoja akasema, mimi nitatoa gari, mimi nitatoa gari. Mgonjwa vile ameumia bwana, mwingizeni kwa gari haraka haraka, msinipe hata shilingi. Hapa ndipo maana ya dharai, wakati wa dhiki. Sasa umetoa gari lako, mwingine ametoa 50, mwingine shilingi 100, mwingine shilingi 20, watu wakampeleka hospitali yule mtu akapata tiba na akaweza kupona. Na hata kama hatopona, lakini wewe unahesabikana ya kwamba umesaidia fi dharai, sehemu ya dhiki. Yaani yule mtu ameshikika, wakati mtu ameshikika hajui atafanya nini, yani hana mbinu yoyote, alafu wewe ukamsaidia ile dhiki yake ukamwondoshea. Tafsiri ndugu zangu imetafsiriwa sana sarai wa dharai, lakini kwa tafsiri ambayo kama tumeelezea, hiyo ni tafsiri ambayo kwamba leo Ambazo kwamba zimezungumziwa ya kwamba ziko na upana wa mbingu na ardhi. Ndugu zangu Waislamu, suala la kutoa ni swala zito, suala la kutoa ni swala zito, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akalifanya la kwanza ya kwamba mwenye kufanya hivyo ataipata pepo. Allah atamchagulia kulingana na gredi ya imani yake alivyotoa. Allah ataangalia, je, huyu nimuingize kwenye Adni, nimuingize kwenye Naim, nimuingize kwenye Firdaus? Yani Allah mwenyewe ndio ataangalia kwenye zile pepo kubwa, pepo gani mtu huyu mtamuingiza, lau utakuwa na sifa hii. Sifa nyingine Allah akatuambia, walkadhimina alghaib, na yule ambaye kwamba atakuwa na nguvu ya kuzizuia hasira zake. Wale ambao kwamba wanazizuia hasira zao, Allah subhanahu wa ta'ala pia amewekea pepo. Walkadhimina alghaib, wale ambao kwamba wanazizuia hasira zao. Yani mtu anakuudhi kisawasawa, ndugu yangu Muislamu, mpaka unamwangalia hujui ummeze, hujui umtafune, yani hujui umchape kichwa ummalizane, lakini nafsi yako walkadhimina alghaib, ukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanazizuia hasira zao. Ukiwa na nguvu ya kuzizuia hasira zako, ndugu yangu Muislamu, wewe umefaulu, kwa sababu ulimwengu wa sasa umejaa maudhi mengi sana. Yule ambaye kwamba unamsaidia usiku na mchana, yule ambaye kwamba unamhudumia, yeye ndiye ambaye kwamba anakuzungumza vibaya. Wallahi, yaani mtu unamsaidia sehemu ya dhiki, yaani chako wewe unampatia yeye, chake ni chake, lakini chako akifanya chake, lakini bado siku miongoni mwa siku unasikia maneno ya kwamba fulani anakusema hivi, fulani anakusema hivi. Ukiangalia ni yule ambaye kwamba wewe unamsaidia. Wallahi ndugu yangu, unaweza ukawa na hasira ya hali ya juu ukasema wacha nimfuate, lakini usipomfuata ukazizuia hasira zako kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandalia pepo. Hili ni jambo zito mno, ni jambo zito sana mtu kuzuia hasira zake. Ndugu zangu Waislamu, kuna sahaba miongoni mwa masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, manil qawi, ni nani ambaye kwamba yuko na kufya? Sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwenye nguvu za kisawasawa ambaye kwamba si mchezo kwenye Uislamu, nani ya Rasulullah? Wallahi, alivyodhania yeye sahaba sivyo alivyojibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye nguvu za kisawasawa ni yule ambaye kwamba anazizuia hasira zake. Yaani wewe ukitaka kujijua kwamba uko na nguvu, dini ya Uislamu inatuonyesha kwamba ili ujiamini kwamba wewe uko na nguvu za kisawasawa, zuia hasira zako, zuia hasira zako. Na yuko sahaba mwingine alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, ninakuomba uniusie mimi, nipatie wasia ambao kwamba utanisaidia kwenye Uislamu wangu. Yule sahaba akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, usikasirike, usikasirike, usiwe mtu wa kukasirika kasirika. Yule bwana akarejelea tena akamwambia, ausini ya Rasulullah, hebu niusie lingine zaidi ya hilo ambalo kwamba litanisaidia kwenye Uislamu wangu. Mtume akarejelea gea ile ile akamwambia, la taghdab, usikasirike. Yule sahaba hakutosheka, akamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya tatu, Niusie lengine ya Rasulullah. Mtume akamwambia tena, la taghdab, usikasirike, usiwe mtu wa mahasira. Mahasira ukiwa ukikasirika kidogo, zuia hasira zako, utapata ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hapa kwenye hasira kuna uwezekano ikawa hujui ndugu yangu, lakini ukajitoa kwenye Uislamu na hunu juani. Yaani hasira, unaweza ukawa na hasira ukatamka kitu ambacho kama sio cha kawaida. Mimi ninayezungumza tayari, kuna bwana mmoja ambaye kwamba aliweza kusahau saa yake sehemu ya kwenye udhu, kwenye msikiti ninaoswali mimi, ndani ya kule Likoni kule, kuna bwana mmoja alisahau saa yake ya mshale kwenye sehemu ya udhu. Anaingia msikitini, akifika ndani, kwa vile amezoea kuvaa saa, akausikia mkono wake ni mwepesi, akajua nimesahau saa yangu. Alirudi haraka pale alipochukua udhu, akifika pale saa yake hakuiona, saa yake hakuiona. Baada ya swala akamfuata imamu, akamwambia imamu, mimi nimesahau saa yangu, lakini siioni kule, nilivyosahau tu, kirudi muda huo tayari saa sikuiona. Ninaomba uweze kuwatangazia Waislamu saa yangu niweze kuipata. Yule imamu akatangaza akasema, jamani, kama kuna mtu ambaye kwamba anapata saa kule aweze kuileta hapa, sio kwamba umeiba umeokota, leta hapa. Imamu alitangaza mara tatu, msikiti mzima ukawa kimya. Yule bwana ghafla, ile maiki ya imamu akishika yeye kwa hasira, alishika maiki ya imamu kwa hasira, akasema, ndugu zangu Waislamu, ninayotaka saa yangu, ninayotaka ni saa yangu, mimi sina Uislamu wa haja. Live alitamka mbele ya waumini, mimi sina Uislamu wa haja, saa yangu msipoiona mtanitambua. Tamko dogo tu, lakini ukilichungulia pale ndani limekutoa kwenye Uislamu. Muislamu inatakikana awe Muislamu wa haja. Mimi na wewe lazima tujitahidi tuwe Waislamu wa haja, lakini kama tutakuwa Waislamu kama mimi si Muislamu, mimi sina Uislamu wa haja, mimi ninayotaka saa yangu. Ndugu zangu Waislamu, mtu anaweza kukuudhi na matamshi yako, unaweza ukamwambia kwamba wewe wajifanya mwanamume, wallahi nitakuonyesha. Sasa hili neno nitakuonyesha laletwa na nini? Na wewe ni Muislamu. Sasa Mtume anasema ili isifikie hapo, zuia hasira zako. Mtume anasema usiwe na hasira. Hadithi hii inatufundisha ya kwamba waache waseme, yule bwana hana maana, yule sijui nini. Hata kama ni yule ambaye kwamba ulimsaidia au bado wamsaidia, lakini anakusema hivyo, wewe zuia hasira zako. Ukiwa kwenye kifungu hiki cha walkadhimina lghaidh, wenye kuzizuia hasira zao, Allah subhanahu wa ta'ala asema mtu huyo atakayekuwa na kifungu hiki ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataingia kwenye pepo, lazima ataingia kwenye pepo, kwa sababu watu wako na maudhi, watu wanakuudhi. Na vile vile ndugu yangu Muislamu, hata wake zetu ambao kwamba tunaishi nao, ikiwa sisi hatutokuwa na sifa ya kuzizuia hasira zetu, tutawamaliza wanawake. Wallahi, tutawamaliza wanawake. Hilo la kwanza, tutakuwa tunaoa tunaacha, kwa sababu kila anayekuja yuko na maudhi yake tofauti, na yule utakayemuoa.
Lakini yuko na yake mbali. Na vile vile usipozuia hasira zako, ukawa na moyo wa Kiislamu, ukaweza kuzuia hasira ukayaacha, ukishindwa na tabia hiyo, unaweza ukamaliza mwezi mzima mkeo humwingilii kabisa, kwa sababu yule mkeo akufanya kitendo ambacho kwamba kila ukikifikiria kinakuangusha potosa, kila ukikifikiria kinakuangusha potosa. Sasa Mtume ametufundisha kwamba tuwe na tabia ya kuzizuia hasira zetu. Mwanamke anakuudhi, wewe unamwangalia leo na kesho, alafu unajifanyisha kwamba acha tu, shazaa naye, nimetoka naye mbali basi. Na ukishasema acha tu, nimeshazaa naye, wacha naye, ndio sasa ndio unajisahaulisha, unayaacha yote yale. Utakuta kila siku mke unaishi naye mwaka wa 25, mwaka wa 30, na yule mwanamke naye anaishi na mwanaume anaudhiwa maudhi mbalimbali, lakini akajiingiza kwenye hii sifa walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzizuia hasira zao. Mwanamke naye akaamua ya kwamba huyu bwana hivi anavyonifanya, wacha nimstahamili, na akamstahamili kweli, akazizuia hasira zake bila ya kufungasha fungasha mibahasha, ataingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hiyo ni ibada nzito ambayo kwamba mtu amefanya. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametupatia ibada mbalimbali, lakini ibada zingine ni nzito sana kuzitekeleza, na lao umezitekeleza moja kwa moja utaingia kwenye zile pepo ambazo kwamba tumezitaja hapa, pepo ambazo kwamba upande wake ni mbingu na ardhi. Tumeelezana kwamba ni pepo baadhi, lakini wanazuoni wanatuambia kwamba Allah ametuambia upana wa pepo, lakini urefu wa pepo hizo anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile ndugu zangu Waislamu, pepo hizo wanazuoni wanatuambia Allah anajifakhiri katika ulimwengu viumbe ambavyo kwamba ni vikubwa mno katika ulimwengu ni mbingu na ardhi. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe vikubwa, lakini kiumbe kikubwa katika ulimwengu ni mbingu na ardhi. Allah anajifakhiri navyo. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Allah anajifakhiri na pepo ya kwamba akhera, viumbe vikubwa vya akhera ni pepo zake alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala, na zile sehemu za moto ambazo kwamba Mwenyezi Mungu atuepushe nazo namna alivyoziumba. Yaani lau wewe na mimi tutaingia peponi, kila mmoja atapata pepo yake saizi hiyo, na pepo itabaki vile vile. Na wale ambao kwamba wanafanya machafu wakiambiwa wanasema madharau kwamba nani alipanda akaona huko, nani alienda akauona moto. Mwingine anakosa adabu, anamwambia mwenzake, nenda ukaswali, mimi nikiingizwa motoni sitaki nikuone na kijihindi chako unakuja kule eti wataka kuchoma, nitakufukuza rudi huko peponi. Subhanallah, subhanallah, adada khalqihi wa ridha an nafsihi wa midada kalimatihi. Yaani mtu anafikiri moto ulioko kule ni huu moto wa kawaida. Sasa anaambia mwenzake kwamba sitaki nije kuone motoni na kijihindi chako. Ndugu yangu, huu moto hauko hivyo. Sasa Allah anajifakhiri na viumbe vya akhera ambavyo ni sehemu za pepo ni kubwa mno, hakuna sehemu kubwa kama sehemu hizo, na sehemu za moto ni kubwa mno, hakuna sehemu kubwa kama hizo. Moto wenyewe utamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Choma wote. Lakini tukiangalia kule motoni kuna jisehemu kubwa sana halijapata watu pale, bado linataka watu lichome. Sasa tunakuuliza Allah, hal min mazid? Malaika wanamuuliza Allah, kuna watu wengine ambao pengine wamebakia bakia huko wanataka kuchomwa. Sasa jiulize, wale ambao kwamba wanafanya machafu vile walivyo wengi, lakini watakwenda ungua na sehemu ya moto bado itabakia vile vile, bado yataka watu iwachome. Na pepo nayo kila mmoja atapata kaardhi samai wal ardhi. Aya nyingine huko kwenye Suratul Hadid, ardhuha kaardhi, kuna kafu hapo, kaardhi kama vile mbingu na ardhi. Sasa sisi sote watu ambao kwamba walifanya kheri kuanzia zama za Adamu alayhi salam mpaka umma wa Muhammad, kila mmoja akapata pepo yake kaardhi samai wal ardhi, kila mmoja. Sasa jiulize, huo upana ukoje huo? Sasa Allah anajifakhiri na ukubwa wa hiyo hali ilivyo. Sasa ndugu zangu Waislamu, mambo haya yote ambayo kwamba tumeyazungumza, ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe nayo, na vile vile pia tuwe na tabia nzuri. Tabia nzuri ukiwa nazo, mafungamano mazuri na watu wazima, hata kama si wazazi wako. Ukiwa tabia nzuri kwa watoto, ukiwa tabia nzuri ugenini, na huku nako kuna haya mambo ambayo kwamba Allah ameyazungumza, ndipo utaifuata pepo. Sababu ikiwa wewe unafanya ibada lakini tabia zako sio nzuri, inaweza ikawa tatizo kuingia peponi. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu shay'in, ni jambo gani ambalo kwamba litaingiza watu wengi peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu sahaba yule akamwambia, husnul khuluq, taqwallahi, kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul khuluq, na kuwa na tabia nzuri. Ukiwa na mambo mawili haya utaipata pepo moja kwa moja, kwa sababu kama utamcha Allah utatoa kwa ajili ya Allah. Ukimcha Allah utazuia hasira zako kwa ajili ya Allah. Ukimcha Allah utakuwa uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho, ndugu zangu Waislamu, kwenye aya hii anatuambia walafina anin nasi, wengine ambao kwamba wameandaliwa pepo ni wale ambao kwamba wana tabia za kuwasamehe samehe watu. Kuna kuzuia hasira. Kuzuia hasira ilikuwa ni umfuate yule mtu kamtukane pia, lakini ukazuia hasira zako. Lakini hapa mbele walafina anin nasi, mtu mwenye tabia ya kuwasamehe samehe watu. Kama kuna mtu alikukosea pengine zamani, wewe unamfuata unamwambia, bwana, uliniudhi ABCD, lakini mimi nimekusamehe. Au kuna uwezekano yeye ndiye alikukosea, ukamwambia, bwana, mimi sikujua bwana kwamba wewe nilikuudhi na kuomba unisamehe. Mtu mwenye tabia hizi pia ataipata pepo. Mwisho aya Allah anatuambia wallahu yuhibbul muhsinina, na Mungu anawapenda wale wenye tabia nzuri, wale wenye tabia nzuri, wale wanaotenda mema, wale wanaofanya mazuri. Watu wote hao watazipata zile pepo ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia. Kwa hiyo muhsinina ni watu ambao kwamba husnul khuluq, wenye na tabia nzuri katika ulimwengu, wako na tabia nzuri. Sasa zile tabia nzuri zako, mwenendo wako mzuri, ukishikana na hizi ibadati, ndipo utaipata hii, ndipo utazipata hizi pepo ambazo kwamba Allah amezungumzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Darda. Abi Darda alipokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hadithi ambayo kwamba imetoka kwa Mtume rehema na amani zimwendee, akamwambia ma Min shay'in, hakuna kitu athqalu fil mizan, ambacho kwamba kiko na uzito kwenye mizani za kupima mema siku ya Kiyama, min husni khuluqi, kuliko tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, tabia nzuri, tukiwa na tabia nzuri, wallahi kule kuwa na tabia nzuri tu kunaongeza mizani kwenye mema yetu ambayo kwamba tunayafanya. Sasa kama maneno haya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa sisi tabia zetu ni mbaya, tukisema ni mbaya ni kila mkili mbaya, basi Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na tabia kama hizo, kwa sababu unaweza ukawa uko na tabia mbaya, lakini hujijui kwamba uko na tabia mbaya. Na Mwenyezi Mungu atuongoze tuwe miongoni mwa wale wenye tabia nzuri. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu ambayo kwamba tumeyatenda, makosa ambayo